Koka huu lazima mwagilie. Mtu kabisa unaona. Sasa nini?
Nataka nimwagilie
Mwagilia kwa upole. Sasa umeanza. Mimi njoo hapa.
Jesus! Jesus! Jesus!
Tulikuwa tunamwagilia mwagilia maua.
Maua gani? Zaya.
Si nyasi za hapa.
Baba,
Uko fresh shughuli eh?
Namwagilia bustani.
Bustani.
Eh.
Aya, nenda katengeneze kahawa.
Haya.
Aya, tengeneze ile hadi.
Haya.
Aya, tengeneza tangawizi nyingi. Usiweke sukari wala maziwa.
Baby, niwekee maji.
Aya.
Kule hapa tayari hapa.
Kwa unamwagia watu maji?
Jesus!
Kwa unamwagia watu maji?
Jesus! Jesus!
Kwa unamwagia watu maji?
Sio si mahaba namwagiana na mchumba wangu.
Sogea huko. Sogea huko. Wewe haya maji mfano yakikitokea yakakatika. Wewe unajua thamani ya haya maji? Bei ya haya maji unajua? Haya.
Sasa hapa sisi tulikuwa tunamwagilia.
Ndio nakuuliza wewe, haya maji thamani yake unajua nalipia shilingi ngapi? Kwa nini mnakaa kwenye maua mnarukaruka, mnamwagiliziana maji, mnamwagiliana mwagiliana?
Sasa mzee
Wewe kama mtoto wa kiume unatakiwa uelewe.
Zia alisema kwamba tulikuwa tumwagilie.
Zi nani? Zi nani? Zi nani? Hiyo inaitwa Zainabu Nanga Litete. Nani?
Zainabu Litete.
Nani? Nani?
Zainabu Nanga Litete.
Ehe, kwa nini unamuita jina la ajabu ajabu? Wewe baba ubatizo. Eh?
Tulikuwa tunamwagilizia hapa kwa sababu wageni.
Kwa nini mnajimwagie nyinyi maji na unajua thamani ya maji? Unajua mimi nadaiwa shilingi
Hiyo si michezo ya kawaida ambayo tumeshazoea hata kule nyumbani kwangu tulikuwa tunacheza hivyo. Sasa mbona kama mzee unakuwa
michezo ya maji mnamwagiliziana wapi? Kwako. Wapi?
tukoga kwangu kipindi hicho.
Wapi?
Kwangu.
Hapa kwa nani?
Kwa baba mkwe.
Umtoto wa nani?
Kwa kwako.
Usinipangie malezi ya mtoto, sawa? Usiniharibie maji haya kwa mwezi nalipia 48,000. Shilingi ngapi?
48,000.
Unalipa wewe.
Sasa si tumemwagilia kidogo tu.
Nakuonea.
Basi sawa mzee, haina shida mzee wangu.
Nakuonea. Unalipa?
48,000.
Haya, tabasamu. Tabasamu. Nakuonea?
Hapana.
Haya. Changamka. Unalipa hii. This my home.